Jumapili poa kabisa, Jumapili tulivu, Shutikali TV tukiwa tumeshatia timu ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo leo Simba wanashuka dimbani dhidi ya Coastal Union, lakini mpaka saa hizi bado hamna zile amshaamsha za Simba ambazo tumezizoea. Mashabiki bado hawajatokea, lakini hapa tuko na Sugu ambaye ni shabiki wa Simba Sports Club. Ngoja tusikilize mtazamo wake kuelekea kwenye mechi hii, lakini pia watani wao wa jadi jana walikiwasha katika uwanja huu huu. Sugu, habari yako?
Nzuri mama, habari zaidi.
Salama. Mbona kama mmepoa hivi, hamna vibe huko Simba kwema kweli?
Simba kwema, Simba kwema na Simba kuko vizuri na sisi ndio wakubwa kwenye nchi, majanti katika football. Kwa hiyo nimesema kwamba vibe litakuwepo kwa sababu sasa hivi ni muda bado mapema na mechi inachezwa saa 1, lakini sisi tuko vizuri, hakuna shaka katika hilo.
Mna uhakika leo mnaenda kucheza gemu nzuri ile ambayo mashabiki mnaitarajia?
Mimi katika hilo sina wasiwasi kwa sababu unajua kwamba unapozungumzia Simba unazungumzia mabingwa mara 4 katika nchi. Pia unazungumzia wawakilishi katika mashindano ya kimataifa maana ya shirikisho baada ya kutolewa klabu bingwa. Pia unazungumzia katika vilabu bora Afrika sasa hivi si tumo. Lakini hii ni ligi, najua kwamba mechi itakuwa ngumu kwa sababu kwamba imechagizwa na namna ambavyo ligi mwaka huu jinsi ilivyokuwa na kila mmoja anatamani kumfunga bingwa. Mechi itakuwa ngumu, lakini na hakika kwa sababu nia na mazumuni kuhakikisha kwamba kutetea ubingwa wetu, Coast leo anakufa hapa kwa Mkapa.
Kitu gani wewe kinakupa ujasiri wa kusema kwamba Coast anakufa kwa Mkapa siku ya leo?
Kwanza tuna timu bora, tuna kikosi bora, tuna management bora, tuna mashabiki ambao tuna confidence, tunajiamini. Kwa hiyo na ndio maana nasema kwamba hakuna namna Coast lazima afe kwa sababu tunajua kwamba tunahitaji kurudi tena klabu bingwa barani Afrika. Njia moja pekee ya kurudi klabu bingwa Afrika ni kuweza kuwa mabingwa wa Tanzania. Na moja, huwezi kuwa mabingwa bila kuweza kumfunga Coast hapa leo. Kwa hiyo kwa namna yote ile, iwe isiwe, watake wasitake, wagosi wakaya wanakuja kufa kwa uwanja wa Benjamin Mkapa.
Anakufa ngapi leo?
Magoli na imani kwamba kuanzia 3-4 kwa sababu tunataka kurudi katika rekodi yetu. Tumezisikia kelele jana, wanapiga kelele kwa sababu siku zote tunajua watoto ndio wanakuwa kwanza.
Wakina nani walikuwa wanapiga kelele?
Hao jamaa wanaojiita sasa hivi wanajitangazia mabingwa, sijui wanafly, wanasema sijui wanacheza pila biriani, wamerudi kule kule tulipokuwa sisi. Lakini mwisho wa siku, siku zote najua mtoto ndio wa kwanza kula na ndio wa kwanza kulala. Alafu mkubwa anaendelea na maisha, mama anaendelea. Hawa ndio kawaida yao kila mwaka kwanza kupiga kelele, wataongea sana, watalukaluka sana, lakini mwisho wa siku mkubwa ataendelea kuwa mkubwa na bingwa ataendelea kuwa bingwa katika nchi.
Anayeanza kuwalaza leo Coast ni nani ambaye ataingia kambani? Goli la kwanza kabisa unaonekana nani anaingia kambani?
Sina shaka kwanza na hakika kwamba Kibu Dennis pamoja na John Bocco leo ndio anaweza kutuongeza katika mastrika pale mbele. Na imani kwamba leo captain atakuwa mtu wa kwanza kutufungulia magoli, alakadhalika na wengine watakuja kufuatia baada ya captain kufungua magoli. Haya mambo mengine watasema, watazunguka sana, najua wanatamba sana kwenye mitandao. Huu ndio wakati wao, wache watambe, lakini mwisho wa siku mabingwa wa nchi tutaendelea kuchukua kombe letu.
Jana ulishuhudia dabi ya Dar es Salaam.
Nimeshuhudia dabi ya Dar es Salaam na nimekubali sasa hivi waandishi kuita dabi ya Dar es Salaam kwa sababu siku zote Waswahili wanasema itafika mahala ukweli utajitenga, unaona ubaya utapotea. Sasa hivi wameshajua kujichuja. Leo huwezi ukaita dabi ya Dar es Salaam Simba na Yanga kwa sababu level ya Simba ni nyingine. Simba na Yanga kwa level ya football kwenye nchi ya sasa hivi au katika Afrika ni mbingu na ardhi. Ukisema Yanga na Simba ni dabi utakuwa unatukosea Simba kwa sababu hata ukiangalia katika ubora wa Afrika sisi tuko 13 wao karibuni wa 100. Sisi tumechukua ubingwa mara 4, wao wapo. Sasa unasemaje Simba na Yanga dabi? Kwa hiyo na ndio maana hata msemaji wao ameamua kuchagua dabi yao na Azam. Tumeshuhudia jana dabi ya Dar es Salaam ndio ile, na na imani kwamba leo itaendelea kwa dabi kwa sababu sisi na wao ni tofauti. Huwezi ukasema dabi sisi na wao, utapata dhambi kubwa kwa Mungu. Mbingu na ardhi kuifanyisha Simba na Yanga. Kusema Simba na Yanga wanacheza dabi ni dhambi kubwa. Ni haki kusema dabi inachezwa Yanga na Azam, ni haki.
Kwa mpira ule ambao mmecheza jana Yanga, mkikutana nao mnaamini mnaweza mkawafunga?
Unajua ule mpira wa jana kuna timu mbili by tofauti. Kuna timu moja ilikuwa inacheza mechi, kuna timu moja ilikuwa mazoezini. Nafikiri Azam kama uliona kuna muda walikuwa wanatembea. Sitaki kuwasemea sana. Mwisho wa siku nazungumza kwamba kama mshabiki wa Simba, mwanachama wa Simba kutoka katika tawi la Simba Makini, nasema kwamba tumekuja kumfunga Coast, nia na madhumuni kuchukua ubingwa, uwezo huo upo, nguvu hizo zipo na namna ambavyo tulivyofanya usajili katika kikosi chetu, no doubt. Simba bingwa 21 22.
Mtani yupo kileleni sasa hivi na nyinyi mnaonekana kama kumnyapia nyapia hivi hapa nyuma mkiwa mmekinzana kama pointi 2. Leo mkishinda kidogo mtasogea sogea. Una lipi la kusema?
Kwanza mimi nasema kabla sijajibu swali, ukirudi katika ratiba mwaka jana utaona namna jinsi ambavyo alivyoongoza. Lakini mwisho wa siku bingwa kawa nani? Mwisho wa siku bingwa kawa nani? Kwa hiyo ndio maana nikasema lugha yangu siku zote mtoto ndio wa kwanza kunawa kwenye chakula na ndio wa kwanza kwenda kulala. Mkubwa anaendelea na maisha yake. Wache waongoze, watakaa kule, lakini mwisho wa siku watapigwa fataki moja chali, sisi tunachukua ubingwa wetu.
Tumetoka kuusikia mtazamo wa Sugu ambaye ni shabiki wa Simba Sports Club kuelekea kwenye mechi yao dhidi ya Coastal Union wagosi wa Kaya kutoka kule Tanga. Mechi itapigwa saa 1 katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam.
Simba tutaangalia kwamba sasa hivi wapo katika nafasi ya 5 kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia Coastal Union wapo katika nafasi ya 12 wakiwa na pointi 2 tu katika ligi hii. Kwa hivyo unaona kwa namna gani timu zote mbili zinahitaji ushindi katika mechi hii. Mechi huenda itakuwa ngumu, ambaye amejipanga vizuri ataibuka mshindi katika mechi hii. Mimi ni Zaina Mohamed, kameramani wangu ni Hatib Shutikali.